Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika matangazo haya mubashara kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam kupitia hapa katika Mshike Mshike Viwanjani Azam Sports 1 HD, na utakuwa nami Akida Kilango. Ni kusihi uniazime muda wako kwa takriban dakika 30 niweze kukufahamisha yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Klabu ya Yanga imetamba kufanya usajili mkubwa na wa historia kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara. Hadi sasa Clatous Chota Chama amekuwa mchezaji wa kwanza wa kigeni kutambulishwa, lakini bado kuna wengine wengi wanaotarajia kujiunga na timu hiyo hivi karibuni.
Clatous Chota Chama amekuwa mchezaji wetu wa kwanza kutambulisha usajili wake. Bado kuna orodha ndefu kidogo ya wachezaji wapya wa Young Africans ambao wataingia kwenye klabu yetu msimu huu. Nazungumza wachezaji wa nje ya taifa letu la Tanzania na wachezaji wamba kwelikweli ambao wako ndani ya taifa letu la Tanzania. Mjumuiko huu wote tunaandaa utaratibu wake mzuri, na of course nyinyi mnafahamu sisi ni watu ambao tuna mpangilio mzuri wa matukio yetu. Tunajua nini tuanze, wapi tumalize, nini tukiandae vizuri. Kwa tuna listi kidogo nzuri, listi ambayo nilikuwa namwambia rafiki yangu katika orodha yote ya wachambuzi na hawa watabiri tabiri wa mitandaoni ambao walikuwa wanaandika Yanga wamesajili, kama kupatia basi ni 10% tu. 90% hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kumention kwa ukubwa huu wachezaji ambao tumewasajili. Kwa tulikuwa tunafuatilia taarifa, hii ikapatia huyu, lakini wengine 90% hakuna. Maana yake tunavyosema exclusive tunamaanisha exclusive kweli. Mwanachama anayelipia hela yake anakwenda kupata haki yake ya kuwa wa kwanza kupata habari mpya kutoka klabu yake. Kuhusu mipango ya kambi, taarifa rasmi siku ya tarehe 8 wachezaji wetu wataanza kuingia kwa maana ya kuripoti kambini pale Avic Town. Kambi itawekwa wapi? Kama ni pale Avic Town au tutasafiri, tutakuja kuwajuza. Ila taarifa sasa hivi tarehe 8 wachezaji wetu wataanza kuripoti Avic Town kwa ajili ya kuanza programu za maandalizi ya msimu unaofuatia.
Uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na wazee wa klabu hiyo wanatarajia kufanya dua ya kumwambia aliyekuwa mwenyekiti na mfadhili wa zamani wa klabu hiyo Yusuf Manji ambaye amefariki dunia mapema wiki hii. Dua hiyo imepangwa kufanyika kesho makao makuu ya klabu hiyo Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki na wadau wa soka wameombwa kujumuika kumwombea kiongozi huyo ambaye alikuwa na mchango mkubwa si tu katika klabu ya Yanga bali hata soka la Tanzania.
Siku ya kesho inshallah tunatarajia kuwa na dua ndogo tu ya kumwombea aliyewahi kuwa mfadhili, mdhamini na mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Yusuf Manji ambaye ametangulia mbele za haki. Hivyo uongozi wa Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said umeandaa dua hii kushirikiana na wazee wa klabu yetu Young Africans kwa niaba yetu sisi wote wanachama kumwombea Yusuf Manji. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mapema peponi. Na dua hii itafanyika siku ya kesho pale makao makuu ya club baada ya swala ya Ijumaa. Kwa maana yake ni majira ya saa 7:30 saa 8 dua hii itaanza. Kwa nichukue fursa hii kuambia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, wazee wetu kesho na viongozi ndio kundi maalum ambalo litakwenda kuifanya dua hii kwa niaba yetu wote. Kwa hiyo tuwaombe wazee wetu waamke salama, viongozi wetu waamke salama, waende kutuwakilisha kwenye dua hii ambayo itafanyika kesho pale makao makuu. Chukue fursa hii pia kuambia wazee wote wa Young Africans kama ambavyo wamekuwa karibu na uongozi wao, na siku ya kesho pia jitokeze pale makao makuu waweze kuiongoza dua hii na viongozi wetu ili marehemu Yusuf Manji Mwenyezi Mungu ampe rehema zaidi huko alipo na apumzike mahala pema peponi inshallah.
Na sasa tuigeukie klabu ya Simba ambayo imeingia ushirikiano na kampuni ya simu ya Vodacom kwa kuanzisha huduma ya Simba Bado na Simba Mastori, ambapo klabu itafaidika kwa kupata gawio pale mashabiki wa timu hiyo watakapojiunga. Mbali na hilo, kampuni ya Vodacom imewekeza zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye timu za vijana za Simba kama sehemu ya mashirikiano hayo. Katika uzinduzi huo, mgeni rasmi alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Damas Ndumbaro.
Mara zote Simba amekuwa mbunifu kwa kubuni mambo mbalimbali katika kuendeleza klabu. Katika historia, timu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya Afrika Tanzania ilikuwa ni Simba. Lakini pia kucheza Champions League group quarter final alianza Simba.
Na alisema hili ili na wengine waone wivu, wakiona wivu nao waige mafanikio ya Simba waweze kufikia kuwa timu ya sita kwa ubora barani Afrika au zaidi ya hapo. Ubunifu huu wa Simba na Vodacom ni jambo sio tu la kuiga, lakini pia la kupongezwa, kwa sababu ili timu iendelee inahitaji wachezaji, inahitaji miundombinu ya michezo, inahitaji washabiki, lakini muhimu zaidi inahitaji rasilimali fedha.
Udhamini wao unaelekea zaidi kwenye eneo la youth program kama alivyosema CEO kwamba wanatoa karibu shilingi milioni 300 na zaidi, lakini pesa hizi zinaweza zikaongezeka, itategemea na nguvu ambayo wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba ambao wataiunga mkono kampuni ya Vodacom kupitia product hizi ambazo tumesema hapa.
Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana nasi kwenye uanzishaji wa bidhaa hii. Hii ilikuwa ni safari ya ushirikiano ilianza mwaka 2023. Nilienda ofisi za Vodacom kwenye ofisi ya M-Pesa mara ya kwanza kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo sisi sote tuko hapa kuhitimisha dira na ndoto yetu ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa sana barani Afrika, Simba na Vodacom. Na tunafanana kwa vingi sana. Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa.
Baada ya bondia Juma Choki kuibuka na ushindi kwenye pambano la usiku wa Dar Boxing Derby, tagi la Mama Samia dhidi ya mpinzani wake Nasib Ramadhani, usiku huu tumepata bahati ya kuwa na mabondia hao, na sasa moja kwa moja naungana na mwenzangu Aidan Mlimila.
Wakati huu nipo na mabondia wawili ambao walishia ulingo mmoja kwenye main card ya Dar Boxing Derby. Namzungumzia Nasib Ramadhan kulia kwangu, lakini pia namzungumzia bondia Juma Choki Southpaw wawili, na tunakwenda kuzungumza naye kwa kifupi sana kutokana na kile ambacho walitupatia usiku wa Dar Boxing Derby. Nasibu, before tulizungumza ulikuwa mfamba Juma Choki kwa maana kucheza naye. Baada ya kucheza naye ni bondia aina gani kwa zile raundi 8 ambazo ulipata nafasi ya kucheza naye ulingo mmoja?
Ni bondia mzuri, ni bondia mwenye nguvu, ni bondia ambaye mvumilivu.
Okay, anachukua punches.
Ambaye anaweza kuvumilia. Na kitu ambacho mimi nilikuwa sikutegemea kwa upande wangu.
Okay. Na Choki?
Game iliyocheza siku ile nimeweza kuongeza experience kubwa kwa brother Nasib Ramadhani, nimeweza kupata experience kubwa. Mwenyewe nilivyozania tofauti. Haki ya Mungu, tofauti na vitu nilivyokutana nacho pale siku ile. Kweli siku zote yani kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu na nilikuwa nafanya kweli mazoezi ndio yalonisaidia. Na nimeongeza experience kubwa kutoka kwa brother Nasib.
Na ilikuwa na maana gani kwako kupata nafasi ya kupigana dhidi ya mtu ambaye ni mmoja kati ya watu ambao kibongo bongo walikuwa wanakuinspire wewe kufika hapa ulipofika? Ilikupa hisia gani kwako?
Ilinipa hisia kwa sababu nilikuwa natamani niwe kama yeye siku moja. Hiko ndio cha kwanza, ndio maana kilikuwa kinanipa nguvu kufanya mazoezi na niweze kukutana naye brother. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kutimiza ndoto zangu. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Cheza na bro.
Na Nasibu, kwako ili kupata nafasi ya kupigana na mtu ambaye ni mdogo wako kwenye mchezo na ni mtu ambaye aishaye kukiri kwamba alikuwa anakufuatilia. Yaani moja kati ya watu ambao alikuwa anawaangalia kama kioo kwake ni wewe. Hii ilikuwa inaongeza kitu chochote au inapunguza kitu chochote kwenye saikolojia yako kuelekea kwenye ile fight?
Hapana, hakuna kitu ambacho kilichopungua, bali ni kitu ambacho kilikuwa kinaniongezea kufanya mimi nijiamini.
Jitihada. Naamini kwamba ilikuwa inakumotivate, sio?
Yes. Yes, kwa sababu mimi unajua napenda kufanya kitu mtu akiige au mtu wakipokee watu wajifunze. Kama Juma alikuwa amekubali Kujifunza hata hapa mwenyewe mimi nilisema nitatoa darasa, lakini sio kwa Juma peke yake. Watu wengi ile fight walikuwa wamenifuata na kuniambia, na simu nyingi sana nimepokea. Kweli yani ulisema kwamba utatoa darasa, ni kweli, sio kwa Juma tu peke yake. Hata sisi wengine tumejifunza kutokana na hii mechi ulivyocheza, hatukudhani kama utacheza hivyo.
Sanaa ya counter punching.
Yeah.
Basi sawa, hivyo ndivyo ambavyo Nasib na Juma Choki wameweza kushare kwa kifupi experience ya kile ambacho walitupa weekend iliyopita, lakini kubwa ni hayo mazingira ambayo yalikuwa yanazunguka hii fight. Ni fight ambayo iliwakutanisha mmoja ambaye alikuwa akimuinspire mwenzake dhidi ya mwingine ambaye alikuwa akimtazama mwenzake kwenye ukuaji wake wa mchezo.
Shukrani sana, ni mwenzetu huyo Aidan Mlimila. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka vijana wilayani Ruangwa mkoani Lindi kujikita kwenye michezo mbalimbali hasa mpira wa miguu ili waweze kupata fursa ya kucheza kwenye timu ya nyumbani Namungo FC.
Unajua mwezi huu tunahangaika kutafuta wachezaji wa kuichezea Namungo. Tunahangaika kutafuta wachezaji wa kuchezea timu yetu ya Namungo. Kama mngekuwa mnacheza tusingepata hiyo shida. Mimi wakati wote huwa nawauliza hivyo, wewe na mchezaji tumtaje mmoja wa Namungo, nani? Manyanya anatofautiana nini na wewe? Kwa nini unashindwa kucheza? Ile timu yetu ina vijana wawili tu wa kutoka wilaya hii. Wilaya hii ni mmoja tu, Chembeja kutoka Luchelegwa Mibure. Angalau Manyanya toka hapo chini Mkwera ndio wa jirani. Wengine wote watoka mbali, wanatutoza hela nyingi sana, na sasa hatuna hata hiyo hela yenyewe. Mngekuwa mnachezea nyie.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huyo akiwasisitiza vijana pale Ruangwa Lindi waweze kujitokeza basi kusakata kabumbu ili siku moja nao waweze kuitumikia klabu yao ya nyumbani. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutatazama kile ambacho amekizungumza Saidi Muchacho, mwanachama klabu ya soka ya Simba, kuelekea katika usajili ambao unaendelea kufanyika ndani ya klabu hiyo. Ikiwa ndio unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango. Mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Saidi Muchacho Baba Lao amesema usajili unaofanywa msimu huu ni mzuri kutokana na watu wanavyouzungumzia, na anaamini Simba msimu ujao itakuwa tishio kuliko ilivyokuwa kwenye misimu mitatu iliyopita.
Usajili wa safari wa viongozi wameamua, mwa na mwenyewe kaamua, wachezaji mpaka sasa hivi naona ni wazuri, lakini mimi sijawaona. Mwana nategemea katika Simba Day tuwaone wachezaji hao wako vipi, namna gani. Mwana sasa pale mimi ndio nitajua kama mchezaji gani anafaa na mchezaji gani asofaa. Yule mchezaji mzuri. Ninapomwona mimi na tunapocheza naye kwenye Simba Day, mchezaji alikuwa mzuri sana muona. Lakini hao wengine mimi bado sijaona, lakini nasikia kwamba ni wachezaji hao wote safari hizi nyuklia si mchezo. Mimi nasema tuangalie mwaka huu, je, vipi tutaendelea kufanya vizuri au tutafanya vibaya? Amtani mimi namwambia kabisa safari hii, mwa bwana Yes kanipiga mimi 5 na 2 za mechi ya 7, mimi safari nataka nimpige 8.
Tarehe 8 hiyo.
Tarehe 8 nataka mchezaji mimi Yanga nimpige 8. Mwana huyo chama wao. Mwana hawawezi kutufunga safari hii. Kwa nakwambia, tunawaambia wanachama na wapenzi wa Simba wajitokeze kwa wingi safari tutakuvunja rekodi. Kushinda miaka yote ya Simba Day. Tunaijaza uwanja na tofauti zote tuziondoe. Mwa wote wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba njooni kwa wingi. Na mimi mwenyewe Muchacho baba lao nitakuwepo uwanjani. Simba baba lao, Muchacho baba lao.
Mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wamefurahishwa na wachezaji ambao wanaendelea kusajiliwa na timu yao kwa kuwa ni wachezaji wakubwa wenye uzoefu na michuano ya kimataifa, hivyo msimu ujao wanaweza kutetea mataji yao waliyopoteza kwa misimu mitatu iliyopita.
Ni Joshua Mutale ana spidi zaidi ya hewa, namna ambavyo inasambaa. Yaani ni mchezaji mwenye mahitaji, tunahitaji winga, sio winga tu wa kukimbia, tunahitaji winga mwenye skills. Na kwa Joshua Mutale tumepata mtu.
Tunasema tumepata mali. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wamesajiliwa, kwanza wameangalia umri, lakini pia wameangalia quality, wameangalia skills, wameangalia huyu mchezaji akiwa Simba Sports ataipa Simba kitu gani. Kwa hiyo binafsi naunga mkono kwa namna ambavyo usajili umefanyika, lakini yote kwa yote tunasubiri kwenye pitch sasa nini ambacho kitatendeka kwa wachezaji ambao tumewasajili. Lakini kwangu mimi hapa mpaka sasa hivi roho yangu ni nyeupe, japokuwa bado ina kisokoro kinyo kidogo, kwa sababu mtu kama Jobe bado yupo, hajapoa thank you, kwa bado naendelea kuumia.
Hizi mashine wewe unavyoangalia pale na pale tuna mashine kwa forward letu tuliochukua kule nani yule Mganda yule, yule anafunga magoli hata kama amefungwa kitambaa usoni hivi namna asione, anafunga goli, analijua goli. Yaani akishakaa katika ule mstari ule wa 18 anajua piga upande gani, uelekee upande gani mpira. Na kama jana ndo tumeona Kimbunga Mo kilivyofanya kazi yake. Kiungo huyo anapiga miguu yote, amekamilika idara zote. Tumeenjoy wana Simba. Namba 10 tulikuwa tunaitafuta miaka yote, sasa tayari imewadia. Kwa wale ambao hawajabatika kumuona Malota Soma Bon Jagla. Bon Jagla amezaliwa upya. Nawaambia wale ambao hawajawahi kumuona Malota Soma Bon Jagla, Bon Jagla amezaliwa upya. Malota Soma waje, waje, waje Lupaso, waje waone vitu vya mnyama Simba Sports.
Baadhi ya mashabiki wa Simba tawi la Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wameeleza matumaini yao kufuatia usajili unaendelea kufanyika katika kikosi chao. Kasisi Costa na kuja ndani ya taarifa hiyo.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika eneo la Maganzo ambapo nimefika katika moja ya tawi la wanachama wa Simba Sports ambao nimepata kuzungumza nao.
Ukweli wengi mioyo yetu imekunjuka, yani mioyo mkunjufu kabisa, swafi. Usajili wetu wa msimu huu uko fresh, tunawapa big up sana uongozi wa Simba na safu nzima ya uongozi kwa ujumla. Tunasubiri tu amalizie kipengele kilichobaki, tuingie pre-season, watu waoneshe mavitu. Matarajio ya msimu ujao ni kufanya vizuri sana, yani ile Simba ambayo tuliiona miaka mitatu iliyopita ndo tunayotarajia mwaka huu.
Kwa kweli naipongeza sana Simba kwa wakati huu tunaoenda nao mzito. Miaka mitatu tumekosa ubingwa. Kwa usajili huu anaofanya Simba, kwa kweli tunafurahi sana. Sisi tunaingiza watoto wadogo wabichi. Mpira nataka watoto. Sasa hawa watoto hawa tuwatumie sasa kutuletea mafanikio ya Simba.
Uongozi umekaa ukatafakari ukaona kuanza upya sio dhambi. Tumekaa tumejitafakari, tumejitathmini, tumeona Simba sasa hivi inahitaji damu changa.
Mo ametuheshimisha. Au mnasemaje? Sawa. Kama kawaida baba. Chini ya miaka 24 tunaletewa vijana. Kwa kikosi hiki sasa hivi ambacho kinasukwa na Simba hii, jamani, tuwe na matarajio mazuri msimu ujao. Tunatengeneza Simba nzuri, Simba ya vijana, Simba ya ushindani.
Bila shaka tumesikia pia jitihada ambazo wanazo, lakini matarajio yao na matumaini yao katika msimu ujao kwamba kikosi chao kwa usajili unaoendelea watakwenda kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 24-25. Kutoka hapa Maganzo, nje kidogo ya mji wa Shinyanga, lakini eneo la Kishapu, naitwa Kasisi Costa wa Azam Sports.
Kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoani Mwanza limeandaa michuano ya soka inayoitwa Mufti Cup itakayohusisha timu nne na itafanyika kwenye dimba la Nyamagana, lengo likiwa ni kuimarisha amani na mshikamano wa taifa. Shehe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke na mratibu wa michuano hiyo Almasi Moshi wametoa wito kwa wanajamii na wakazi wa mkoa wa Mwanza kushiriki katika michezo hiyo ili kuweza kutengeneza umoja kwenye jamii pamoja na kuimarisha afya zao.
Tumeona tuwe na ligi hii ambayo itajulikana kama Mufti Abubakar Zubeir Cup. Yote haya ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inadumu katika amani na utulivu. Kwa maelezo ya dini ya Kiislamu hakuna mahala ambapo mpira ni haramu, na yote ni mashahidi. Mpira unachezwa na watu wa kada mbalimbali, mataifa mbalimbali, wenye dini nzuri zaidi hata wakati mwingine kuliko sisi. Na mpira ni jambo linatuleta pamoja na kutufanya sote kuwa kitu kimoja kama ndugu.
Na kiujumla mwaka huu tumeshirikisha timu 8 kwa sababu ndio mwanzo tumeanza kuintroduce mashindano yetu, na mpaka sasa tumeshaweza kucheza mashindano hatua ya robo finali na knockout, na leo tunamalizia mechi ya mwisho. Kesho tutaanza hatua ya nusu finali kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wa kumtafuta bingwa wa mashindano haya. Na kiujumla mashindano yetu yanaendelea vizuri, na tumepanga zawadi kwa mshindi atapata ng'ombe mmoja mkubwa, mshindi wa pili atapata mbuzi, lakini pia tutatoa vyeti, tutatoa zawadi za wachezaji bora na wafungaji bora, na tutatoa medali kwa watu wachache.
Michuano ya Bankers Footy Tournament imeendelea tena leo jijini Dar es Salaam kwa michezo kadhaa kupigwa katika viwanja vya Gymkhana vilivyopo hapa Dar es Salaam. Baada ya mechi za leo kuchezwa, baadhi ya wachezaji wamezungumzia jinsi mashindano hayo yanavyokwenda pamoja na mwamko ulivyo kwa msimu huu.
Kama benka tunajenga network ya sisi kwa sisi bankers na kuweka urafiki na undugu. Kwa hiyo sisi tunayapenda, tunayashukuru. Ni mechi yetu ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza salama, hamna mtu aliyepata majeraha makubwa. Tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba mechi zinazofuata tunaweza kupata ushindi na kuweza kuendelea mbele na mashindano haya.
Tunashukuru Mungu mchezo umeisha salama. Tumecheza vizuri kufuata maelekezo ya mwalimu wetu na tunashukuru Mungu tumeibuka na ushindi, japokuwa wapinzani wetu walikuwa wazuri, sema nafasi sisi tulizozipata tumeweza kuzitumia na zikatusaidia kupata ushindi. Na tunasema kwa Tanzania Bank Association wameleta kitu kizuri sana.
Michuano kwa ujumla ni michuano mizuri ambapo hapo awali kabla hii tulikuwa tunacheza Brazuka, lakini imekuwa nzuri zaidi kwa sababu imeandaliwa na taasisi ya mabenki. Kwa tunaamini kabisa itafuata taratibu zote kwamba wachezaji wote ni bankers, kwamba hakutakuwa na wachezaji kutoka nje tofauti na benki. Kwa lakini pia jambo la pili litahamasisha ushirikiano kati ya wafanyakazi. Kama unavyojua katika kazi zetu sisi tunahitaji ushirikiano kati ya benki na benki.
Tupata kidogo fursa kama wachezaji au kama mabenka kucheza pia, ambao kukutana na benki nyingine pia kujumuisha pamoja ni jambo zuri pia tumeona kwetu ni fursa ya kujuana kama mabankers.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango AK. Uwe na usiku mwema.